75 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Safi.
Masihi ibn Maryam
Mwenyezi Mungu anasema Yesu mwana wa Mariamu
si chochote ila ni mtume tu,
sio chochote isipokuwa Yesu ni mtume tu, hana ziada ya mtume,
na bila shaka
ni nabii wa Mungu. Na bila shaka
mitume wengi wamepita kabla yake.
kumekuwa na manabii wengi. Musa alikuweko, Daudi alikuweko, Ibrahimu alikuweko. Maliza.
Je, wajaona?
Hamjasikia kuhusiana na hao mitume wengine? Ndio.
Na mamake ni mwanamke mkweli,
Na Mariamu alikuwa mwanamke mkweli, mamake ni mwanamke mkweli.
na wote wawili walikuwa wakila chakula na wakienda choo.
Na wakafanya nini? Allah anamalizia. Allah ni mwenye nguvu tena mwenye hikma. Anasema wote wawili, huyu Yesu na Mariam, walikuwa wakila na wakaenda choo. Sasa Allah anaweka alama ya dukuduku ama alama ya mshangao. Anasema nini? Maliza.
Basi waungu gani wanaokula na kwenda choo?
Allah anauliza ni Mungu gani atakula alafu aende choo? Ulisikia wapi Mungu anaenda kunya? Hayo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonesha udhaifu wa Mariam na Yesu, hali ya kuwa Yesu ni mtume, Mariamu ni mukaddas, ni mwanamke mtakatifu tena bora kuliko wanawake wote duniani. Lakini kando na hayo hawawezi kuwa Mungu, ni wapungufu, wanakula chakula na wanaenda choo. Ama Masai, kuna Mungu anakula anaenda choo? Hebu njoo nisalimie Masai. Njoo, kuja. Kuja hivyo tu ulivyo na vitu vyako. Ai, vitu yako ya kazi huwezi weka mahala. Kuja. Habari gani? Unaitwa nani?
Naitwa John.
John. John, ina maana wewe umebatizwa kuja hapa. Wewe haufuati mila, unaenda kanisa, si ndio?
Eh?
Unaenda kanisa, si ndio?
Eh.
Kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki. Hebu msalimie yule, ukijuaga shida yake kidogo yule. Hata msalimie huyo.
Njoo.
Yule anataka dawa za kufanya kazi.
Kaka njoo unisalimie.
Kazi ilikatalika kitambo, ni kijana mdogo lakini kazi hawezi.
Mambo vipi John? Uko mzima?
Msaidie na dawa.
Hebu kalia hapa kiasi.
Akalie tu hapo.
Karibu.
Mkaribishe. Akalie hapo.
Kalia hapa. Kalia hapa hata tukufanyie advertisement ya viatu, dawa ya kila aina na kadhalika.
Ndio.
Haya, anayo maiki.
Habari gani brother? Huyu habari. Ndio nisalimie pia. Kota. Hao ni Waislamu. Hebu mpatie Masai.
Hayo.
Wakati anapouza viatu vyake atauza tu. Habari gani?
Nzuri sana.
John, umesema wewe ni Mkatoliki.
Ndio.
Ni Masai wa Kenya ama Masai wa Tanzania?
Kenya.
Wa Kenya. Pande gani?
Bado.
Kajiado.
Yes.
Hivi unampenda Yesu?
Penda Yesu na penda Mungu.
Unapenda Yesu na unapenda Mungu. Ni vizuri sana. Kupenda Yesu ni jambo adhimu, ni jambo la muhimu, lakini si kumpenda tu. 11:29 Mathayo.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 11:29.
Ndio. Alafu wafuatiliaji wetu wa YouTube tunaomba afwani kwa sauti ya video ya jana, ilikuwa na mtihani kidogo kwa sababu ya mic ya kamera.
Mitambo.
Mkaribishe dada hapo kidogo.
Dada, hebu kuja ukae pande hii.
Akae hapo. Ewa.
Kaa hapo.
Asome Biblia.
Haya.
11:29 inasema, jitieni nira yangu
Ndiyo. Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu mimi Yesu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo, ndiyo. Mpe maiki. Yesu anasema tujifundishe kwa nani?
Kwake.
Kwa sababu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, si ndio?
Ndio.
Yesu alikuwa kiumbe mzuri, si ni kweli? Tunakubaliana.
Ndio, ndio.
So lazima tujifundishe kwa nani?
Kwa Yesu.
11, 14:6 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
Mwendo tunasema ni wa aste aste.
Kama kawaida, hasta la vista.
Ndiyo.
8:6 inasema,
Msomaji wangu msanii ashindwe.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Teremka chini. Ndiyo. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu ila
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
patia John. Mimi sikuiti Masai kwa sababu nilisikia sema unaitwa John. Unajua nyote tunawaita Masai, lakini umetoa jina lako unaitwa John. John, Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini?
Zima.
Mtu hawezi kwenda kwa Mungu mpaka afuate nani?
Yes, yeye.
Unaamini hivyo? Unaamini? John, unaamini mpaka ufuate Yesu ndio uende kwa Mungu?
Kama maandiko yalivyosema.
Kama maandiko yalivyosema. Ina maana kama Yesu anaenda kanisani, twende wapi? Wewe ondoa miswaki yako hapo, sura mbaya. Andiko linasema kama Yesu alienda kanisani, twende wapi?
Na
Nasema tukimfuata Yesu, kama alienda kwa kanisa twende wapi?
twende kwa kanisa,
Na kama alienda kwa msikiti twende wapi?
kwa msikiti.
Tuangalie Yesu alienda wapi. Ile 16 Luka.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Allah amekuumba na sura nzuri, alafu ukaharibu ukawa sura mbaya, kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa kwa sura iliyo bora. Allah anasema lakad khalaqna linsana fi ahsani taqwim, ametuumba katika umbo lililo bora.
Takwimu
Lakini sasa huyu amekunywa takataka, ameharibu sura, anaonekana ako na miaka kama 30, lakini ukimwona ni mzee, anakaa 80 years.
kabisa.
Ona, anakaa 80 years na ako na 30 years tu, amejiharibu. Teremka chini.
Inasema Yesu akaenda Nazareti,
Ndio Yesu akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa,
na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
na siku ya Sabato akaingia katika
kama ndio
sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
patie John. John, Yesu anayo desturi ambayo ni tabia.
Yes.
Tabia ya Yesu, anaingia katika,
Sinagogi.
unajua sinagogi.
Hapana.
Ina maana kama anaenda Ashir, Aliyu, Adek, Ang'wen, Abish, akiingia kwa kanisa tuingie wapi?
Kanisa.
Akienda Agenge, Ai, Somo, Sogol, Sisit, akiingia kwa msikiti tuingie wapi?
Msikiti.
Muoneshe ndugu yetu John, Yesu alikuwa anaingia kwa sinagogi. Tafsiri ya maneno magumu. Kamusi ya Biblia inatuambia sinagogi ni nini? Biblia sikuandika, ni mzee hata mama yangu hiyo Biblia inasema sinagogi ni nini?
Neno sinagogi hili hapa, sinagogi maana yake hii hapa ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio mpe. Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi akaingia ndani ya nini?
Ya sinagogi.
Ambayo ni wanaoingia msikiti kina nani?
Msikiti. Na Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa nani?
Muislamu.
Na wewe ni?
Mkristo.
So kama unampenda Yesu inakufaa na wewe ukuwe nani?
Muislamu.
Uko tayari Masai?
Nipe muda.
Kabla nikupe muda, Yesu anakukanya usiende huko unaendaga. Kule unaenda, anayeongoza anaitwa nani? Anayeongoza ibada anaitwa nani?
Father.
Pastor ama father?
Father.
Si ni Catholic? Anaitwa father.
Ndio.
Kwa Kiswahili anaitwa nani?
Baba.
Ako na mke?
Baba.
Ni baba ya nani? Ukiwa mke unaweza kuwa na watoto. So ili uwe na watoto lazima ukuwe na nani?
Kuwe na mke.
Sasa ni baba ya nani? 23:9 Mathayo, Yesu anakuonya.
Mathayo 23
Unaita mtu ambaye hana hata mke hajawahi oa, unamuita baba. Hiyo ni picha gani? Teremka chini.
inasema, wala msimwite mtu baba duniani,
Ehe. Ndio. Wala msimuite mtu baba duniani.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ndio. Ako wapi? Mpe. Masai, umesikia hiyo?
Ndio.
Tusimuite mtu baba duniani, maana ni baba ni mmoja. Yuko wapi?
Mbinguni.
Kumbe yule father hafai kuitwa nani?
Na
Kwa mujibu wa Yesu hatufai kumuita nani?
Baba
Maana baba yuko wapi?
mbinguni.
Alafu nani alimwambia asioe? Sikiliza maandiko vile yanasema. Timotheo wa kwanza 3:1.
Timotheo ni wa kwanza.
Mwanaume mzima na anakula maharagwe, nyama, alafu wao wanaajiriagwa, wameandikiwa mpaka wafanyikazi, nyumba anapewa bure, gari bure, mshahara wake hata hatumii, alafu hana bibi. We, soma andiko.
Haya inasema ni neno la kuaminiwa,
Ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema, ndiyo
atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
inampasa askofu awe mtu asiyelaumika.
mume wa mke mmoja.
Mpe. Umesikia Biblia inasema askofu anafaliwa kuwa mume wa nini?
Mmoja
Kwa hivyo lazima mwana askofu afanye nini?
aoe.
Lakini kule kwenyu hawafanyi nini?
Aoe.
Walitoa wapi hiyo? Kutoa. Alafu unakuta father anakaa kule na kuna sister anakaa kule. Huoni ni hatari? Ni kama kuweka mbuzi na chui pamoja usiku mzima. Unafikiria nini itatukia? John, ukiweka mbuzi na chui kwa boma moja usiku mzima, nini itatokea?
Hai, madhara makubwa.
Wewe unafikiria father ni kama wewe. Father sio hasola kama wewe. Father anapata mshahara, ako na nyumba, ako na wafanyikazi, alafu aletewe sister. Hauoni madhara hiyo? Huyu anakuaruza baya hata kukushinda. Hebu patiana kidogo hapo, tumsalimie dada alafu nikuje kwako. Dada, habari gani? Habari gani? Nisikize. Habari gani? Huyo ni hebu muulize, hebu mpe habari.
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, unaitwa nani?
Rose Karemi.
Kalemi Muga.
Waya.
Kalemi, wewe ni Muislamu?
Ah.
Wewe ni
Nimeingia msikiti lakini katoka.
ulitolewa na nini?
Nimekosa nguo.
Ati umekosa nguo.
Eh.
So tukikupatia nguo utarudi.
Tarudi.
11:2 kwanza kitabu ni Wakorintho wa kwanza.
Haya, Wakorintho ni wa kwanza
Anasema aliingia akakosa nguo.
11:2.
Ndio?
Safi ninayo hii hapo, wa kwanza.
Ehe. Ndio.
Haya,
Soma basi wa kwanza 11:5.
Wa kwanza 11:5 inasema, bali kila mwanamke asalipo
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu
au anapohutubu bila kufunika kichwa chake,
bila kufunika kichwa chake,
yuaibisha kichwa chake.
mpe. Kalemi, Biblia inasema unapohutubu ama unaposali ufunike nini? Ina maana sasa hivi unakosea kwa sababu haujafunika nini?
Kichwa.
Ni aibu, sawa? Pili, Kalemi, unasema ulikuwa umesilimu lini?
Mwezi ya 5.
Ulisilimishwa wapi?
Kuna
Tororoba. Kwa hivyo wewe sio kwamba ulichukia Uislamu, ni kuwa ulikosa. Waislamu ambao mko hapa, tunaomba tumrudishe huyu dada kwa Uislamu, na akirudi kwa Uislamu tumletee maguo. Uko tayari kurudi kwa Uislamu? Uko tayari kurudi kwa Uislamu? Haya, rudia maneno haya nyuma yangu. Sema bismi, sema bismi lahi rahman rahim.
Ismi Lai Rahman Ai
Ash, ash, nisikize. Ash hadu an la ilaha ila Allah Allah wa
As An An La La Ila Awa Ala A
ashhadu anna Muhammad
An An Muam
Rasulullahi.
Washu La.
Tayari umekuwa Muislamu. Jina lako la Uislamu ungependa lipi? Ungependa kuitwa jina gani la Kiislamu? Kuna Hafsa, kuna Maria, Hadija, Halima, Faria, Rehema. Ungependa kuitwa Rehema? Sawa sawa. Huyo dada Muislamu yuko hapo, naomba uchukuane naye umukaribishe kwa Uislamu. Na uhakikishe amepata, hata kama utatafuta kwa kina mama wengine apate kitu ya kujistiri. Sawa, huyo dada yuko nyuma, ongea naye hapo apate kitu ya kujistiri.
Allahu Akbar.
Hatutaki kusikia mtu anatoka kwa Uislamu kwa kukosa maguo, itakuwa ni aibu kwetu, tutaulizwa yaumul kiyama, au sio Bwana Hussein?
Ni kweli kabisa.
Tunafanya kazi kubwa kusilimisha, alafu mtu anarudi nyuma, hiyo ni hatari. Haya, hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Kama Muislamu mkono juu, mkono chini. Wa Kristo, habari gani bro? Njoo nisalimie bana. Ukaogeithie. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani aki. Habari gani brother? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani? Justin, hebu enda salimia Masai pale na usalimie ule. Nenda uwasalimie, tenda tu uwasalimie. Hiyo nawaambia kwa heri. Nenda uwasalimie. Unawaaga na hawajafika kwenda. Bwana Martin. Mkaribisha Masai.
Yes.
Kwa hivyo leo umeona Yesu alikuwa ni
Ni Muislamu.
na ndugu yangu, hata usijaribu kwenda kanisani tena. Kwa sababu gani? 11:17 Wakorintho wa kwanza.
11:17.
Ndio hiyo mawe inafika hapo. Ndio baadhi ya changamoto ambazo tunapataka kwa mihadhara kama hivyo, mawe inaisha mara spika inaharibika. Hizo ndizo changamoto ndogo ndogo tu ambazo tunapataga katika dawa.
Haya, inasema lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
Ndio, lakini katika kuagiza haya hamsifiwi ya kwamba mnakusanyika
mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
hampati faida isipokuwa hasara. Ehe.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana kwanza mnapokutana kanisani
ninasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
nami, kwa maana ndiyo
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
mpe John, kanisani hakuna faida isipokuwa nini
Faraka,
na nini?
hasara,
Kwa hivyo ukienda kanisani John, unapata nini?
hasara.
Nauliza hivi, katika mila ya Maasai wanawake na wanaume huabudu pamoja. Katika mila ya Maasai
Ndio,
wanachanganyikana pamoja kwa ibada.
ndio.
Wapi hapo? Katika mila ya Maasai
Katika mila hapana. Katika mila ni difference na kanisani. Kanisani wanaabudu kwa wakati mmoja.
wanawake na wanaume wanakusanyika pamoja kanisani, sio?
Ndio.
Lakini katika mila ya Maasai wanawake wanakaa kando na wanaume nini?
Wanakaa kando
Na katika ibada ya Uislamu pia wanaume wanakaa kando na wanawake kando. Na Biblia inasema nini? 12:11 Zakaria.
Kitabu ni cha Zakaria
Ndio 11.
12:11.
Safi sana.
Haya, kitabu ni cha Zakaria, nikamate vizuri nisome kama ilivyoandikwa.
Ndio. Naona Masai mwingine hapo. Karibia, kaa tu chini hata na wewe. Mkaribishe.
Karibu sana. Njoo.
Asisimame, akalie hiyo kiti.
Njoo. Hii viti ni kwa ajili yenu.
Akalie hapo. Hawa ndio Wakenya pekee, sisi wengine ni duplicate. Ukitaka kujua wewe ni duplicate, tembea na kisu. Unatembea na sword hapa. Utaambia polisi unafanya nini na sword wewe? Huyu hata akitembea na visu ngapi, kuna mtu atamuuliza hata kitambulisho. Yeye mwenyewe yani hivyo amevaa, yeye ni Mkenya. Lakini wewe umezaliwa Kenya, umelelewa Kenya, lakini lazima utatoa kitambulisho.
Ama utoe kitu kidogo, kama sivyo unalala ndani.
Ndio.
Hatari iliyoje!
Safi.
Inasema, nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba.
Ndio. Ndio. Mpe. Hawa watamwagiwa roho ya neema na kufanya nini?
na kuomba
Hebu tuone wataomba vipi. 12:12.
Inasema, nayo nchi itaomboleza,
Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake,
kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao,
Ndio jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao.
jamaa ya Lawi peke yao na wake zao peke yao,
Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao.
jamaa ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote
Safi. Zilizosalia ulimwenguni ndio na nini?
zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Mpe. Kumbe katika kuomba jamaa peke yao na wake zao, lakini kanisani mnakusanyika kama mahindi na nini?
peke yao maharagwe.
Nyinyi mnakuwa githeri. Hatari. Halafu unaona wengine wanavaa Minisketi huko, akikaa chini hivi unaona number plate. Pastor wakati anahubiri anaona number plate. Unaona hiyo hatari? Mkiiba mnaiba mbele mbele ya tawale. Sasa huku pengine kuna mwanamke mbele na wewe unaenda mbele mbele ya tawale, utakuta positive na negative zimekutana, unasikia moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, tuimbe haleluya. Kumbe ni nyinyi mmeacha moto alafu mnasikizia Yesu. Yesu ameingilia wapi hapa? Unaona? Tena katika kanisa John, wanawake hawafai kuongoza. 15:34 wa Korintho wa kwanza
Korintho wa kwanza
15:34.
15:34 au nibadilishe kibao 14:34.
Ndio, ndio, ehe, ndio.
Haya, inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
maana hawana ruhusa kunena,
maana wanawake hawana ruhusa kunena.
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Ndio, nao
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
ndio mpe. Kumbe wanawake kanisani wafanye nini?
Haruhusiwi kuongoza
Wakiwa na maswali wakaulize kina nani?
waume zao.
Wanafanyaga hivyo? Wanafanyaga hivyo?
Bwana
Siku hizi kuna paka mapasta wanawake, kina Margaret Wanjiru aliyekuwa seneta kule Nairobi, nasema send the glory of the Lord is here among us. Hallelujah. You know, I'm a beautiful. Hafai kunena ndani ya nini?
ya kanisa.
Hauoni Biblia inakuelekeza kwa Uislamu? Sinaona? Hebu patia huyu Masai mwingine tumsalimie, tujuane. Sawa? Habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani? Eh?
Marko.
Unaitwa Marko.
Yes.
Mtosha ushuru. Marko, wewe Muislamu, Mkristo ama unafuata mila?
Mkristo.
Mkristo, kanisa gani?
SK.
Ah, huyu ni Catholic na wewe ni ACK. Yesu alikuwa anaenda gani?
Eh?
Yesu alikuwa anaenda gani?
Kanisa? Kanisa gani?
Yesu alikuwa anaenda.
Alikuwa tu mhubiri.
Hakwenda kanisa.
Sasa si kanisa zote ni zake, kwani kuna
Nani alikwambia kanisa ni zake? Hakuna kanisa ya Yesu hata moja. 4:16 Luka. Kanisa litajengwa na kina nani? Iyo o o o. Iyo o o o. Iyo. Kanisa litajengwa na kina baba. Iyo o o o. Iyo o o o. Iyo. Sawa andiko.
Inasema Yesu akaenda Nazareti,
Ndio. Yesu akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa,
na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndiyo patie Marko. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nini?
masinagogi
Unayajua masinagogi?
mahali ya kusali ama
Biblia imetuwekea kamusi ya maneno magumu. Inatuambia sinagogi ni nini? Muoneshe. Kwenda kwa rioro wa mwendwa wakwa ulia wanyendi.
msikiti wa Wayahudi,
Asanta, Masai anasoma huyo. Kumbe Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
masinagogi Msikiti wa Wayahudi.
Ambayo ni Yesu kabila yake Myahudi, kama vile wewe ni Masai. Masai akiingia kwa msikiti anakuwa nani?
Anakuwa Muislamu akiingia kwa msikiti.
Na akiingia kwa kanisa,
Anakuwa Mkristo.
Yesu anaingia kwa msikiti anakuwa nani?
Anakuwa Muislamu.
Kwa hivyo Yesu ni
Haimaanishi hivyo.
wewe inamaanisha nini?
Yesu akiwa katika masinagogi ni mahali ambayo anaomba.
Sawa, ambayo masinagogi ni nini?
Sema imeandikwa ni msikiti wa Wayahudi ila
Hiyo ni kabila, Wayahudi kabila, kama vile unaona hapa, si kuna msikiti iko pale juu kubwa inaitwa Al-Falah. Hiyo ni msikiti ya Waborana, lakini Waborana ni kabila, sio dini. Wakiingia kwa msikiti wanakuwa kina nani?
Waislamu
Kwa hivyo Yesu kabila yake Myahudi, akaingia wapi?
msikitini
Anakuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu utamfuata ukuwe nani?
Mimi nitafuata nikiwa Mkristo, nitabaki na hiyo msimamo wangu.
15:18 Wakorintho wa kwanza. Huo msimamo mbaya, Pastor nini Marko, huo msimamo ni msimamo mbaya.
Haya, Wakorintho ni wa kwanza
15:18.
15:18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo, waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio, ndio, safi safi, mpe. Ukibaki katika huo msimamo wako umefanya nini?
Nimepoteza njia.
Umepotea. Kwa sababu Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti, utakuwa umepotea. Hebu nione tena mikono ya Waislamu, mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli. Karibia ndugu hapo kidogo. Mkaribishe huyo mwenye kofia nyekundu kidogo tu, karibishe. Bwana umezama wapi? Hakuna aliye kama wewe Bwana, Bwana. Umesikia maneno?
Nimesikia.
Yesu alikuwa Muislamu.
Niko na swali moja na
Uliza hata ukawa nabii.
naomba utanisamehe kidogo. Niko na swali moja.
Mimi hata ukiuliza 50, hata ukiuliza vipi, mimi sikuchukulii. Mwenye kuuliza hana makosa.
Japokuwa mimi si mfuatiliaji sana wa Bible, na pengine naweza kusema sijui, nitafunzwa nitajua.
Ndio, ndio, ndio.
Na ninasikia ni kama unapiga vita kwamba ni kanisa hakuna. Unaona?
Sijasema hakuna kanisa iko, lakini sio ya Mungu.
Sawa, hata niko yaani ni kama unapiga kukataza watu kwamba kanisa hakuna. Na nikuulize kwamba tangu ulimwengu uanze, ina maana haikuwa na kanisa, ilikuja kutengenezwa na watu tu ama?
Kanisa ilikuja kutengenezwa na watu. 11:24 Wakorintho wa kwanza, Matendo ya Mitume. Tena kanisa ya kwanza ni kanisa ya Katoliki, imetengenezwa pale Vatican City, inaitwa Saint Peter. ACK zimekuja juzi, wale ni waasi. ACK, nini, SDA, PAG, CPK wote ni waasi, wameasi kanisa ya Katoliki. Kanisa ya kwanza duniani, kanisa ya Katoliki imejengwa kule Vatican City, inaongozwa na Baba Mtakatifu Francis. Teremka chini.
Haya, inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba, akaondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima Barnaba na Paulo walikusanyika pamoja Na kanisa.
Na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe hata Wakristo wa kwanza wanaitwa Wakristo kwanza wapi?
Ndio.
Antiokia. Wakati huo ni wakati wa Paulo. Yesu yuko wapi? Yesu wakati wa Paulo alikuwa ameenda wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo Ukristo na kanisa zinaanza Yesu akiwa wapi?
Mbinguni.
Akiwa duniani. Yesu hakuacha kitu kama kanisa.
Aliacha msikiti.
Kwani si alikuwa akiingia hapo? Mpe huyo maiki. 4:14 Luka.
Kitabu ni cha Luka 4:14.
Ndio. Aha.
Safi kabisa ninayo.
Ndio.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Aha. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Na Yesu alikuwa akifundisha
Aha. Ndio. Aha.
katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote, akitukuzwa na watu wote.
Ndio. Aha. Aki. Ndio. Mpe. Kumbe Yesu alikuwa anafundisha wapi?
Masinagogi yao.
Ambayo masinagogi ni nini?
Msikiti.
Kumbe Yesu akiwa duniani kuna nini?
Kuna msikiti.
Hakukuwa na nini? Kanisa hakukuwa nayo. Kanisa zimekuja juzi.
Hebu nipe andiko kama kanisa ikuwa nayo.
Sasa nitakuonesha aje na hakuna. Hakuna mahala tunaona kanisa. Kanisa inaonekana baada ya Yesu kwenda mbinguni.
Hebu nionyeshe, ili sio maneno yako tu, nionyeshe si lazima ikuwe imeandikwa.
Sasa nitakuoneshaje na hakuna? Unaweza onesha kitu hakuna. Hakukuwa na kanisa. Sasa nitakuoneshaje?
Sasa nao ulijuaje kwamba kanisa wakati Yesu alikuwa juu kanisa iko?
Kwa sababu hakuna mahali inaonesha kanisa wakati wowote Yesu akiwa.
Nionyeshe hiyo mahali kumeonyeshwa kwamba hakuna.
Unajua swali lako ni complicated, hata halieleweki. Hebu patie huyo mwenye kofia nyekundu. Habari gani?
Nzuri.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa James.
James.
Ndio.
James, wewe ni Muislamu?
La.
Wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Uko na swali la kuuliza Waislamu?
Niko na swali moja.
Haya, uliza.
Swali yangu ni kwamba
Ehe.
wewe umesema ya kwamba Yesu ni Muislamu.
Ndio.
Kama Yesu ni Muislamu, Yesu kapewa kitabu gani?
Yesu, upatie mic. Uliza swali.
Swali yangu ni kwamba hapo nyuma kidogo ulikuwa umeambia mwenzangu ya kwamba Yesu alikuwa anahubiri ama
Ehe. Umeniuliza alikuwa anatumia kitabu gani?
ndio ndo nakuja hapo.
Ehe.
Umesema ya kwamba Yesu alikuwa anafunza ama alikuwa anaingia katika sinagogi?
Alikuwa anaingia na anafunza pia.
Ndio, katika sinagogi. Ndio nauliza ya kwamba alikuwa anatumia kitabu gani?
Alitumia kitabu gani? Marko 1:14.
Haya, kitabu ni cha Marko 1:14 nishatua.
14.
Safi hii hapa inasema hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya,
akihubiri habari njema ya Mungu
akawa anahubiri habari njema ya Mungu.
akisema, wakati umetimia
Ndiyo, Yesu alikuwa akisema wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia.
na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni.
Tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Mpe maiki. Yesu anasema tutubu na tuamini nini?
Injili.
Mpe maiki. Kumbe Yesu alikuwa anafundisha nini?
Injili
Kumbe Yesu alifundisha injili ndani ya nini?
ndani ya sinagogi
Ambayo ni
ambayo ni misikiti.
mpewe maiki 5:48 Qur'ani.
5:48 Qur'ani.
Ndio.
Safi kabisa ninayo.
Aha.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia, kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Ndio. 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 Aha. Aha. Hebu soma 45.
45 hii hapa inasema, na humo katika Torati tuliwaandikia ya kwamba mtu huuawa kwa mtu.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Mpe maiki. Kwanza Qur'ani inaongelea mambo ya Taurati, Qur'ani inaongelea mambo ya Injili, Qur'ani inaongelea mambo ya Zaburi. Katika Uislamu sisi tunaamini Injili, tunamwamini Yesu. Katika Uislamu tunaamini Taurati, tunaamini Musa, tunaamini Zaburi, tunaamini Daudi, kwa sababu manabii wote walikuwa Waislamu. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa James.
Tukisema James inaweza kuwa dini,
La,
kwa sababu James ni jina la nani?
jina langu
Jina la mtu haliwezi kuwa nini?
haliwezi kuwa dini.
Mathayo 1:16.
Kitabu ni cha Mathayo 1:16
1:16. Pia wale wanaotufuatilia kwa mtandao, nimesema utufuatilie mtandao wetu unaitwa Yusuf Da-WAA Kenya. Ndani yake ukifika pale usubscribe, ulike na ushare. Na kunao wanatufuatilia dunia mzima. Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wanaotufuatilia na kupenda kazi ya dawa. Soma.
inasema, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu,
Ndio. Aha. Yakobo akamzaa Yusufu mmewe Mariamu,
Mariamu aliyemzaa Yesu,
Mariamu aliyemzaa Yesu
Yesu aitwaye Kristo.
mpe. Yesu anaitwa nani?
Anaitwa Kristo,
Kumbe Kristo ni jina la nani?
jina lake Yesu,
Sio nini? Kristo sio nini?
si dini.
Kwa hivyo ukisema wewe ni Mkristo hauna nini?
Mimi ni Mkristo, si haimaanishi ya kwamba sina dini.
Hauna nini? Wewe ni Mkristo.
Kufuata Yesu Kristo
Ulikuwa kwa wakati wa Yesu? Ulikuwa wakati wa Yesu?
sikuwa, bali hata ukuwa wakati wa Muhammad.
Kwa hivyo umetokea, si ndio?
Mimi nimezaliwa bali sijatokea
Kwa kuzaliwa si kutokea, si ulitokea sehemu fulani. Mpe huyo maiki. 15 Mathayo 24:24 tukimalizia.
Inasema,
Ndiyo, kwa sababu ya wakati wa magharibi.
kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ndiyo. Mpe. Maandiko yanasema watatokea makristo wa nini?
wa uongo.
Wewe ni Mkristo wa
Mimi ni Mkristo wa ukweli.
andiko.
Maana inasema ya kwamba namaanisha Wakristo hapo hapo inasema kwamba itatokea Wakristo wa uongo, watakuwa wanakuja kwa jina ya Kristo, lakini
Kwani wewe si umekuja na jina ya Kristo?
nakuja na jina ya Kristo.
Kumbe wewe ni Mkristo wa
Mimi ni Mkristo, haimaanishi ati mimi ni Mkristo wa uongo ama wa ukweli.
na Kristo tumesikia ni jina la nani?
Kristo ni jina yake Yesu.
Sio nini? 626 Qur'ani. 126 Qur'ani.
626 Qur'ani.
Naona magharibi ndiyo hiyo.
Haya, safi ninayo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
26 hii hapa inasema, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Aha. Na hii dini ya Uislamu ndiyo mpe. Kumbe njia iko straight, njia ya nini?
Ni Qur'ani inasema hivyo. Pia Injili
Mpe huyo mike, sikiliza Yesu anasema nini katika Injili 5:25 Mathayo.
Ndiyo. 5:25 kitabu ni cha Mathayo inasema,
Naam.
Ndio.
Patana na mshtaki wako upesi,
Patana na mshtaki wako upesi.
wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Ndio. Na kadhi ukatupwa mpe. Yesu anazungumzia nani huyo? Amesema mpatane kabla ya kwenda kwa nani? Mrudie andiko.
Inasema patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi.
Ehe. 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 Ndio. Mpe. Yesu anasema muelewane kabla ya kwenda kwa nani?
Kwa kadhi.
Unamjua kadhi?
La, simjui.
Ukienda hapa kotini Isiolo kuna sheba moja inaitwa Kadhi Court. Kadhi Court ni koti ya,
Ya Kiislamu.
kumbe Yesu anasema tuelewane kabla ya kwenda kwa nani?
Kwa koti
Ya,
la Kiislamu.
ina maana mafundisho ya Yesu, mafundisho ya
Kama mafundisho ya Yesu ni ya Kiislamu, mbona msiwafundishe watu kutumia Biblia?
kwani tunafundisha na Biblia.
Mbona hamna Biblia katika misikiti
Ziko si hii tunakaaga nayo huko 12:40 Nehemia. Zinakuaga siku hizi tunakuaga nazo huko.
Ukuje tukuonyeshe msikitini kabisa. Kitabu ni cha Nehemia 12:40.
40 ndio.
Nishatua, nishafika pale. Hii hapa inasema, jiangalilia hapa usije ukasema ni paukwa pakawa.
Sahani ya mshele.
Haya ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao,
walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Na mimi na nusu ya mashehe, na nusu ya mashehe pamoja nami.
Na mimi Nehemia, mpe maiki, mpe. Kumbe Nehemia alikuwa ndani ya nyumba ya Mungu na kina nani? Mpaka Masai anaangalia. Alikuwa na kina nani?
na mashehe
Mashehe ni viongozi wa dini gani? Brother, mashehe viongozi wa dini gani? Anaangalia Biblia.
ya misikiti?
Kumbe nyumbani mwa Mungu kuna kina nani
Mashehe
ambao wanaongoza wapi?
misikiti,
Kwenu wanaoongoza wanaitwa kina nani? Wanaoongoza kwenu kanisani wanaitwa kina nani?
wachungaji
Mpe huyo maiki 56 Yeremia. Dose.
Kitabu ni cha 56.
Hiyo ni full dose, sindano hatari kuliko ya corona, ya corona hiyo. Hiyo sindano kali.
56.
Kumbe mashehe ndio wako katika nyumba ya Mungu na wachungaji ndio,
Inasema, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
ndio, ndio. Safi, mpe. Kumbe wachungaji wanafanya nini? Biblia inasema wachungaji wanafanya nini?
wanawapoteza, wamewapotesha.
Patie, mpe huyo maiki. Hii ndio mnapotezwa, mnaambiwa ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo. Swali ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin ya Rabb. Amin.
Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. Amin ya Rabbal alamin.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
Amin.
Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amin.
Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi.
Amin. Amin.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabbal alamin. Amin. Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabbal alamin.
Ya Rabbi, kwa utukufu wa hii kazi ya dawa tunayoifanya, tunakuomba umbariki ndugu yetu ambaye anatusaidia na moto kutoka Aldi Pharmacy.
Ya Amin. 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 Amin ya Rabb.
Mwenyezi Mungu abariki hiyo biashara, ailinde na hasad, ailinde na balaa, alinde familia yote na maovu.
Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabbal alamin. Amin.
Amin, amin ya Rabbal.
ajalie baraka.
Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu pia abariki wafanyabiashara walioko katika maeneo haya ambao wako na sisi katika dawa hapa.
Amin ya Rabbal alamin. Amin ya Rabb.
Mwenyezi Mungu awajalie biashara yao kuwa ina baraka, asijalie wapate hasara, awalinde na hasara na ukora wa aina yoyote, awajalie wawe wacha Mungu.
Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabbal alamin. Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu pia sisi atulinde na hasad, atujalie ucha Mungu, atujalie ikhlasi katika dawa.
Amin. Amin ya Rabbal alamin. Amin.
Tunawaombea madereva wa nduthi ambao wako hapa, Mwenyezi Mungu awalinde na ajali, azidi kuwaongoza wakati ambapo wanabeba abiria, awabariki pia katika kazi yao ya halali ambayo wanayoifanya.
Amin. Amin. Amin.
Na wale ambao hawana kazi ambao wako hapa, ya Rabbi, kwa utukufu wako tunakuomba uwapatie kazi ambazo ni kazi za halali.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabbal alamin. Amin ya Allah.
Wale vijana hawajaoa, ya Rabbi uwajalie wake ambao ni wake wa heri.
Amin ya Allah.
Wale ambao wameoa, tunakuomba uwabariki kwa mke wa pili
Amin. Amin ya Rabbal alamin.
na watatu na wanne, waache kukaa na bibi moja kama taa ya pikipiki.
Amin. Amin ya Amin, amin, amin ya Rabbal alamin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.